Suala auliza kwamba kumkodisha mtu asokuwa Muislamu, je, yafaa kumkodisha nyumba asokuwa Muislamu? Yafaa kivipi? Yafaa? Auliza kwamba je, yafaa ikiwa utajua kwamba yeye yuanwa pombe pale nyumbani kwako, yuwapika nguruwe pale nyumbani kwako, au yuwaishi na mwanamke ambaye kwamba si mke wake, mke yani yuwaishi na mwanamke, je, yafaa? Wajua hilo pia ni dogo, kubwa zaidi. Kama sisi majumba yetu huswali na wao huomba majumbani mwao. Haya yote ya kunywa pombe madogo, sijasema si makosa, ni madogo. Kuna kubwa zaidi. Kuna wanaoabudu ng'ombe pale pale ndani ya nyumba, kuna wanaoabudu masanamu pale pale ndani ya nyumba, kuna wanaoabudu Isa huyo Yesu pale pale ndani ya nyumba. Nishawahi kuketi na mpangishaji jirani yangu siku zote kwa jina la Baba Yesu na Roho Mtakatifu sijui na Roho Mwana na sijui jina la mama sijui na Roho Mwana sijui na hayo majina yao wanaoyaita siku zote, na nyumba ya Muislamu. Sasa kabla hujafikiria wanachokula na wanachokunwa, wanachokiabudu ndani ya ile nyumba, kwa ufupi yatakiwa kama kuna agreement alipe lini, asifanye nini ndani ya nyumba yako. Maanake kuna nyumba huruhusiwi kupiga msumari ukutani, huruhusiwi kubadilisha ile nakshi, huruhusiwi kubadilisha sijui nini wala nini wala nini, mpaka kwa kadhalika iwemo kwenye agreement. Usiabudu, usifanye ibada ndani ya hii nyumba isokuwa Mwenyezi Mungu. Kadhalika usifanye ibada isostahiki, isofaa kuitwa ni ibada. Kadhalika usinwe pombe, usipike nguruwe, usilete mahawara ndani ya nyumba au usilete waume ndani ya nyumba. Hata waliokuwa Waislamu kuna majumba huvutwa bangi, lakini sasa sisi tuko kwa wasokuwa Waislamu tu. Kuna maduka ya Kiislamu, kuna nyumba za Kiislamu kumekodishwa Wameru, huuza pombe, huuza hizo zitafunwazo, nyumba za Waislamu. Nakwambia hawa hawachelewi rent. Jamani, tusiangalie tupatacho katika dunia, tuangalie tupatacho kesho akhira. Wallahi alazim, leo ukiwa imamu wa msikiti wewe utaranga nyumba nyingi na zina nafasi, lakini ustadhi asipopata mshahara msikitini itakuwa kazi ya ku. Sisi twajua kwamba kuna nchi za Kiarabu zimewapa watezaji, wamejenga mitaa wakawapa watezaji flati bure nini, watu wengine watakodisha watezaji na mabollywood na Hollywood nyumba bure, ili wengine wataweza kukodisha, ili sisi tuko tayari nyumba ya 60 million tumpe huyu bure, lakini tunajua hizi jirani yake tutaziuza 120, 130, tutapata 10 million, kwa sababu mtu atakataka kuwa jirani, mimi niko jirani na hekta fulani, mimi niko na jirani na mtezaji fulani, lakini hatukusikia amepewa shekhe fulani. Kwa sababu nani ataka kuketi jirani ya shekhe? Pengine ukwambia dhiki tu, saa zote ni dhikri, saa zote ni madarasa. Pengine mimi saizi naudhi watu, nafanya darasa nyumbani hapa, majirani pengine wataka kulala, na ndio na azma inshallah, niombeeni Mwenyezi Mungu, nataka kutengeza na mimi kiji studio changu mahala nikitengeze vizuri, sauti iwe na sound proof. Niombeeni Mungu, Mwenyezi Mungu aniafikie sound proof, musisikie sauti na waliokonde wasinisikie sauti. Lakini hao wenye kukupa nyumba, sijasema nataka mtu anipe nyumba, lakini nakupa mfano. Sasa wewe fikiria, umemkodisha mtu nyumba, yuwatoa darasa ndani, yuwakumbusha watu Mwenyezi Mungu, yuwamtaja Mwenyezi Mungu, baraka ngapi wakutilia? Haya, wewe umekodisha nyumba kama hiyo, watu walikana Saturday Sunday kuja kusaga, wasengenye, wataje watu, wavundie watu heshima zao, wataje maovu, kusiswaliwe. Haya, nyumba kuvutwe mabangi, nyumba kunwe pombe. Yatakiwa kama tunavyoweka agreement ya mtu asikupigie msumari Na mtu asikutolee baraka ile nyumba. Sasa ukijua kwamba huyu bila pombe hendi, na wewe ukasema ah, shauri yake, pombe si yeye na Mungu wake, na wewe uliompa nafasi ya kunywa pombe umo, na wewe uliompa nafasi ya kumkosea Mwenyezi Mungu umo. Ukijua hapa kwako, mwambie, lazima katika agreement, bwana, siku yoyote hii nyumba ikiwa itakuwa ni kuingiza mahawara au ni kuingiza wanaume, basi utanipa mwenyewe. Weka CCTV kwenye ngazi, tutakuangalia ngazini, si ndani ya nyumba yako, ngazini, nani aingia huku, nani apanda huku, au akija mtu kuiba tupate kumjua, kumbe wataka kujua pia nani aingiao, nani atokao. Kuna watu wamekodisha nyumba na huwakodisha watu kwa kufanya machafu. Nyumba za Waislamu watu wamekodisha haswa, na wewe ukitaka tipu utakwenda, atakupa chumba, keti masaa fulani, na yeye hupata kulipa kodi pale pale. Subhanallah, Waislamu yafanyika katika miji ya Kiislamu. Kwa hiyo mahala popote wewe umekodisha, umejua hapa kwapatikana madhambi, hapa kwatendwa matendo mabaya, na wewe ukayanyamazia, nini wapata rent? Tukua rent na tukua percentage ya yale madhambi yanayofanyika. Mwenyezi Mungu atupe imani kamili, tuangalie tumo la kesho akhira, tumo si la leo duniani. Ni afadhali ulale na njaa leo ushibe kesho, usitake kushiba leo ukalala na njaa kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.